Mbele yetu ni mchezaji wa JKT Tanzania Said Ndemla, mkongwe kabisa katika mkongwe bwana.
Badilisha kauli hiyo.
Eti sio mkongwe eh?
Sio mkongwe.
Kwa nini sasa wakati mimi najua wewe ni mkongwe?
Mkongwe unakuwa na miaka mingapi?
Kwa sababu mimi nipo, I mean chuo au sekondari na nasikia unacheza huko, unapita pita zako kwenye mitaa ya Msimbazi sijui.
Unanisikia? Inawezekana lakini.
Ukawa mkongwe.
Eh.
Ah, kwema lakini.
Kwema dada, vipi?
Safi.
Kama kawaida niambie.
Fresh.
Uko poa? Leta habari.
Ah, kwanza pole na mazoezi maanake bado una sweat na tumekuvamia.
Ah, shapoa.
Ndemla, tuambie maisha ya JKT yapoje, tofauti na ambayo ulikuwa uko zamani.
Ah, kwa hapa kwa sasa JKT maisha ni mazuri yani. Na enjoy uwepo hapa. Kuwepo hapa. Kila kitu kipo vizuri. Namshukuru Mungu kwenye hilo.
Tofauti yake ulipotoka sehemu nyingine na hapa?
Tofauti ni timu, jina la timu na sehemu nilizopita huko. Tofauti ipo lakini sio kubwa sana kivile.
Katika umecheza timu nyingi na je, ulikuwa timu kubwa, cheza timu kubwa alafu ukaja hizi timu sasa, yani niseme daraja la kati ambapo sasa hivi huko, japokuwa JKT mmejipambanua kivyenu vyenu na waga mnaonesha uwezo wa kivyenu vyenu. Tofauti ya kucheza timu kubwa na hizi timu daraja la kati au daraja la kawaida ni ipi?
Tofauti ushaitaja hapo, timu kubwa na hii daraja la kati. Kwa hapa moja tofauti pia hiyo.
Tofauti nyingine sasa.
Eh?
Tofauti nyingine.
Ah, ndo tofauti yake ishatenganyika hapo. Ushaigawa tofauti.
Hapo kuna zingine ambazo unazijua kichwani kwako.
Hamna. Takuongopea.
Tofauti na Simba. Mimi sijui historia yako huko nyuma, labda ushawahi kucheza nje, siwezi kujua. Ushawahi kucheza timu tofauti na nje ambayo unahisi mazingira yake yalikuwa tofauti na Tanzania?
Hapana, sijabahatika hiyo. Kwenda nje ya nchi.
Unahisi ni kwa nini?
Nao nafasi na bahati.
Mpira ni bahati sometimes.
Sometimes naye bahati inachangia. Yeah.
Mchezaji gani wa ligi kuu ambaye haipo JKT lakini ukikaa unasema kweli huyu mimi mwamba namkubali?
Ya zaidi.
Ya zaidi kwa nini?
Namkubali.
Uwezo wake. Tofauti na hapo?
Napenda anavyocheza.
Iko tu?
Eh, yaani namkubali uwezo wake anaocheza tu.
Nataka nikutajie, yaani nakutajia herufi alafu umtaje mchezaji yoyote tu ambaye anacheza ligi kuu, yani yoyote tu.
Ligi kuu.
Eh, ligi kuu, yani herufi Eh, ligi yetu.
Ligi yetu. Okay, twende.
A.
Ajibu.
B.
Bakari.
Ah.
Beka.
Ah. C.
Chalamanda.
D.
Dilunga.
E.
Ah. Mentoka kidogo.
Emmanuel Mwanengo.
Nani?
Emmanuel Mwanengo.
Ah, okay. Ah. Umeniacha eh.
F.
F.
Eh.
Fikirini.
Fikirini.
Eh.
G.
George Chota.
G. H.
Habibu.
I.
Ibrahimu.
Ibrahim nani?
Mokoko.
Sasa kwa nipiga. I. I J.
Eh, Ibrahim Mokoko Eh?
J.
Eh, si wapo wengi hao. Jonas Mkude.
Eh. I J K.
Karabaka.
M.
Mohamed Hussein Tshabalala.
Aha. Z.
Labona.
Zabona.
Eh.
Ah, cheza wapi?
Zabona anacheza nani Pamba?
Ah, hata mimi hapo umenia.
JKT mnakutana na timu nyingi sana ligi kuu. Timu gani ambayo unahisi ukicheza nayo nyinyi mnakuwa ni tough match, yani unasema hapa kweli tumecheza?
Mara nyingi tukutana na Mashujaa ni dabi, inakuwa dabi ya kijeshi.
Kwa hiyo inakuwa pale
kila mtu anataka kufungwa.
Tia mguu tuweke mguu.
Tuweke mguu.
Ligi kuu mpaka sasa hivi mmecheza michezo mingi, mmekuwa mkiongoza ligi kwa muda mrefu sana, ambapo bado hawa wakubwa wenu bado hawakucheza, Simba na Yanga. Sasa hivi imefika hatua Yanga anaongoza ligi, JKT ampo kwenye nafasi mbaya. Unahisi kwenye nafasi yenu ile mtarudi tena?
Nafasi gani? Nafasi yetu Kileleni.
Kileleni? Mlikaa muda mrefu.
Tupo kwenye bado tupo kwenye mbio za ushindani. Kwa hiyo lolote inaweza kuwezekana, inawezekana.
Malengo yenu nyinyi kama JKT msimu huu?
Nafasi nne za juu.
Nafasi nne za juu. Tuone kimataifa.
Inshallah Mungu akijalia mwakani na sisi.
Msimu huu si mmeona wenzenu, lakini kimataifa
Tumeona kila siku tunaona tunaenda na tunajifunza kutoka kwao.
Singida kaingia kwa mara ya kwanza lakini makundi. Azam naye makundi.
Ndio.
JKT Tanzania mnataka mje mvunje rekodi, labda mfike hata robo fainali endapo msimu ujao mkiingia hiyo hatua.
Na kwa sasa malengo yetu tufike nafasi nne za juu. Baada ya hapo ndo tutapanga malengo mengine sasa.
Tofauti na mpira. Ungekuwa unafanya kitu gani? Kwa mfano kama mimi hapa, tofauti na mpira, labda ningekuwa fashionist ambaye nafanya mitindo. Wewe tofauti na mpira, ungekuwa labda unafanya kitu gani?
Mimi ningekuwa mfugaji.
Mbona kama kameraman wangu anacheka?
Kafurahi, haitegemea. Hajatarajia uongo.
Kwamba sasa hivi lakini si unafuga?
Hapana, bado.
Kwa nini usiishi katika ndoto zako kati kama uko
Ndio, ufugaji unahitaji muda, time. Kwa muda mwingi nakuwa niko huko kazini, kwa itakuwa ni uongo, nitakuongopea.
Mchezaji gani ambaye ulicheza naye hiyo mechi yoyote tu ya ligi kuu ukaona ambapo ulikuwa unakabana naye alikusumbua sana?
Mimi naona kila mechi inayocheza watu tunasumbuana. Kila timu kwa wamejiandaa.
Lakini kuna mmoja ulala na viatu labda ukasema yeye kweli leo kazi ni.
Hamna, mechi zote yani watu wote wanapambana. Sasa hivi ligi imebadilika ni kila mtu anapambana. Hamna mechi nyepesi.
Mechi zote ni kama fainali.
Kama fainali, bila kujitoma, kujitoa huwezi kupata matokeo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mbele yetu ni mchezaji wa JKT Tanzania Saidi Ndemla, mkongwe kabisa katika mkongwe.
Badilisha kauli hiyo.
Eti sio mkongwe? Eh?
Sio mkongwe.
Kwa nini sasa wakati mimi najua wewe ni mkongwe?
Mkongwe unakuwa na miaka mingapi?
Kwa sababu mimi nipo, I mean chuo sekondari.
Unanisikia?
Na nasikia unacheza huko, unapita pita zako kwenye mitaa ya Msimbazi sijui.
Inawezekana lakini.
Ukawa mkongwe. Kwema lakini.
Kwema dada, vipi?
Safi.
Kama kawaida, niambie.